Licha ya kwamba Ali Roba ambaye ni seneta wa huko amecall upon Kipchumba Murkomen atake action, amekataa. Ametaja jina la Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais, amekataa kuact. Wamesema ya kwamba wao wanaenda kuchochea na kumobilize the residents of Mandera to find a way of driving these Jubaland forces out of the country by force. Na nini kitatokea wakifanya hivyo? Should they try to do that, it will trigger a war. Italeta vita kati ya wali Somaliland na KDF wetu wa Kenya. Lakini KDF tena watapigana aje? Kama niko nakuambia ya kwamba hawa ni kama serikali imewaambia kaeni pale na wenzenu muishi pale. Hawa ni ma KDF mpaka wamepeana mimba huko Northeastern na si hatuwatambui. Na askari wetu hawana haraka. Ndio maana juzi mmekuwa mnaona msichana kama Vera Sidika anaenda huko anaanza kuwaonyesha makalio yake kubwa, wanaacha kufanya kazi, wanaanza kupiga selfie na makalio kubwa. Sasa na mtu kama Douglas Kanja anaanza kusema tu wafute hizo mapicha, wafute hizo mapicha, wakati washapiga picha na makalio kubwa hapo hivyo, tushajua hawafanyi kazi hiyo Northeastern of part of the country. Okay, kwa majina naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho. Mimi ni rais wa bunge la mwananchi katika kaunti ya Nakuru. Mimi ni New Generation Aspirant Coordinator Rift Valley Region. Mimi ni mbunge mtarajiwa katika jimbo la Nakuru Town West Constituency come the year 2027, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kura hailazimishwi, mimi nakuomba kura yako. Mwanzo kabisa, sasa tumekuja kupata habari ya mjini kuhusu hao watu ambao wanaitwa Jubaland Forces. Hao Jubaland Forces mtangoja sana waende. Na kuna sababu kwa nini William Ruto amenyamazia na ameweka masikio yake pamba. Hataki kusikia kilio cha Wakenya wakisema ya kwamba Jubaland Forces waondolewe katika taifa la Kenya. Mtu wa mwisho kuongelea Jubaland Forces alikuwa ni seneta wa Mandera, Ali Roba. Akasema ya kwamba watoto wetu hawaendi shuleni. Ali Roba amesema wamama wanalia na pia wanatandikwa na maraba bullets hata kama hawajakosa. Na hawa watu wametawala sana Northeastern part of the region kwa sababu wako na protection kutoka State House. Sasa wewe kama Jubaland Forces wako na protection ya Ruto na wewe umefikiria wataenda, ole wako. Jubaland Forces walikuja aje katika kaunti ya Mandera? Hawa wajamaa the year 2011, hii mwaka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hakuwa hata ameingia mamlakani. Ilikuwa wakati Kibaki ndio sasa anamalizia. Alafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta vile aliingia pia aliacha hawa jamaa ambao wanaitwa Jubaland Forces. Okay, Jubaland Forces walikuja kuexist vipi? Good question. Hawa jamaa walikuja wakati kulikuwa na issue ya Al-Shabaab, walikuwa wameanza kudisturb wa Kenya. Mtu wa kwanza alikuwa abducted, ilikuwa ni Lamu County. Alikuwa ni health worker walioabductiwa na wakakimbizwa na Al-Shabaab. Mtu wa pili tena kwa hoteli akakuwa abducted. So hapo hivyo Kenya kama nchi walisema hapana, enough is enough. We have our security apparatus. We have our security personnel. We are going to set up a base to ensure that these Al-Shabaab men and women who are terrorizing our country are brought to book. Nafasi stable ambayo walifanya hiyo the year 2011 ni kupeleka watu ambao ni KDF, maofisa wetu wa KDF Northeastern Region of Kenya, sana sana Mandera. Huko Mandera KDF wetu hawakuwa wanajua mashimo mazuri ya Al-Shabaab. Nini kilifuatwa? Ilibidi wa collaborate na forces zingine kutoka Somalia. Sijui kama unanielewa. Nataka nikuelimishe ujue Jubaland Forces ni kina nani. Wale vikosi wa Somali walikuja wakaambia hawa jamaa wa Kenya, ni aje, mnataka kudeal na hawa mafala? Wakasema ndio. Wakasema sasa basi itabidi tutengeneze kikosi maalum. Na kiongozi wa wale maafisa wa Somalia, jamaa alikuwa anaitwa Madobe, Ahmed somebody akakubali sasa kushirikiana na yule komanda ambaye alikuwa na komandi wale maafisa wa Kenya, wakatengeneza kikosi ambayo ilikuwa inaonekana kweli mwanzo inafanya kazi pamoja, na walionekana kutembea na Wakenya kuensure kwamba territory za Al-Shabaab zote zinakuwa invaded. Sasa vile walikuwa hivyo kama marafiki, hawa jamaa pia wakaanza kuruhusiwa kuja the northern part of the country freely bila kuulizwa jambo lolote. Sasa sababu Wakenya walikuwa wanaambiwa, wakiulizwa wakati walikuwa wanaambiwa, si nyinyi mnataka security, Wakenya wanakuwa abducted na Al-Shabaab, so ni hawa tu wa Somalia watatusaidia tudili na hawa jamaa ambao ni Al-Shabaab. Lakini cha kushangaza vile hawa jamaa wawili walishikana, maafisa wa Kenya wa KDF na wale wa Somali walianza sasa kuingilia mashimo ya Al-Shabaab na kuweaken their source of income ambayo ilikuwa ni kuuza smuggled sugar and charcoal. Wapi? Kismayu. Huko Kismayu sasa hizi forces mbili zenye tunaita Jubaland na KDF wakashikana wakainvade Kismayu in Somalia. Vile waliinvade Kismayu in Somalia, sasa ndio mkaanza kusikia Al-Shabaab ho wameuawa, Al-Shabaab nini, walikuwa wanasaidika na hao jamaa. Na ni kama part of the deal ambayo Uhuru Kenyatta ama Mwai Kibaki hawezi wakakwambia leo kulikuwa hivyo. Na William Ruto sababu alikuwa deputy wa Uhuru, ni kwamba ni kama hawa jamaa walielewana waendelee kuishi katika taifa letu la Kenya. Sasa hatujakuwa na shida Jubaland Forces kuendelea kuishi katika taifa letu la Kenya in the northern part of the country, lakini shida imeanza kutokea, ndiposa mpaka mimi na wewe tukajua ya kwamba kumbe hawa jamaa walikuwa, kumbe hawa jamaa wako ndani, kumbe Ruto hawezi wafukuza. Hawa jamaa wameanza kujeopardize the key activities at the northern region of Kenya. Wameanza kutisha wamama, wengine wanalala na hao mamama zetu bila mama zetu kupenda na hana ubaya. Wengine wanasimama na mabunduki kwa barabara mpaka mtu anaogopa, unashindwa ni nani ndio KDF, ni nani ndio Jubaland na nani ndio Al-Shabaab, mpaka mtu anaogopa kufanya daily activities. Na ndio ifikie mpaka kiwango ya gavana wa Mandera akuje nje aseme ya kwamba wako insecure, na huyo gavana akaongezea akasema ya kwamba the sovereignty of the people of Kenya has been tampered with. That is why him together with the senator, they have been calling upon the government of Kenya through William Samoei Ruto, through CS of Interior and National Coordination, Kipchumba Murkomen, to come and deal with the Jubaland forces. But these two are adamant. One, unaweza mkingia kifua Kipchumba Murkomen, kwa sababu Murkomen ni mtoto mdogo tu, hana cha kufanya, lakini Ruto anajua ni nini kinaendelea, na kama kweli Ruto anaweza amua awaondoe, anaweza waondoa. Lakini Ruto atawaondoa vipi wakati Uhuru Kenyatta akituma hawa KDF waanze kufanya hiyo kazi? William Ruto alikuwa ni deputy wake. Wakati hiyo smuggled sugar inauzwa na hiyo makaa huko Kismayu, hawa jamaa wakikuja wakiinvade areas za Mandera na Isiolo, Uhuru na William Ruto walikuwa aware. So that's why hawa jamaa wanafeel wako home and nobody can drive them out of the country called Kenya. Lakini the saddest part of it is that these people are doing the unthinkable to the residents of Mandera constituency and the rest of the people residing from within the areas of northeastern part of the country. Quite unfortunate. That's why licha ya kwamba Ali Roba ambaye ni senator wa huko amecall upon Kipchumba Murkomen atake action, amekataa. Ametaja jina la Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais, amekataa kuact. Wamesema ya kwamba wao wanaenda kuchochea na kumobilize the residents of Mandera to find a way of driving these Jubaland forces out of the country by force. Na nini kitatokea wakifanya hivyo? Should they try to do that, it will trigger a war. Italeta vita kati ya wali Somaliland na KDF wetu wa Kenya. Lakini KDF tena watapigana aje kama niko nakuambia ya kwamba hawa ni kama serikali imewaambia kaeni pale na wenzenu muishi pale. Hawa ni ma KDF mpaka wamepeana mimba huko Northeastern na si hatuwatambui.
Na askari wetu hawana haraka. Ndio maana juzi mmekuwa mnaona msichana kama Vera Sidika anaenda huko, anaanza kuwaonyesha makalio yake kubwa, wanaacha kufanya kazi, wanaanza kupiga selfie na makalio kubwa. Sasa na mtu kama Douglas Kanja anaanza kusema tu wafute hizo mapicha, wafute hizo mapicha, wakati washapiga picha na makalio kubwa hapo hivyo, tushajua hawafanyi kazi hiyo northeastern of part of the country. So William Samoei Ruto, tunajua ulitamani kura ya foreigners, hatujakataa. Au foreigners kutoka zamani huwa wanaingia katika taifa letu la Kenya, wangeingia lakini wangepitia the real verification process or procedure, wakuje wafanye biashara na sisi, hatuna shida. Lakini wewe kama unanyamazia mpaka wahalifu wameingia, mpaka ndugu zetu Waislamu wenyewe ndio wanalia, sio Wakristo kama mimi. Waislamu kina Ali Roba na huyo gavana mwenzake ni Waislamu. Sasa ni nini mtawahi fanyia Wakenya wawapongeze kama Kenya Kwanza government? Kama mmejeopardize all the government services, how will the services move on in the northern part of the country if we have such like forces? Haya, kesho tukiwa na maforces wengine wa Uganda wameingia Migingo, wamefika Malaba, mutasema nini? Hao ndio mtaenda mwafukuze? One day mtapoteza hii taifa letu la Kenya na hamutajua kumeenda aje.